Kwako moja, mbili, tatu, piga penalti, anakosa. 2022 Ivambinungu FC bingwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hatujaendelea, mashindano yetu yamefikia tamati, tunaingia kwenye ratiba ya kutoa zawadi, lakini kabla ya zawadi kuna taarifa fupi ya mashindano hayo ambayo itasomwa.
Chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mufindi kimekuwa kikisimamia michezo hasa mpira wa miguu ndani ya wilaya yetu kwa lengo la kukuza vipaji vya wanamichezo mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tumekualika ili uweze kushuhudia fainali ya vijana wadogo wenye umri wa chini ya miaka 20, yani under 20. Lakini pia tufungie rasmi mashindano haya kwa mwaka huu 2022, na baada ya mchezo huu utagawa zawadi kwa washindi mbalimbali. Lengo kuu la mashindano haya lilikuwa ni kukuza vipaji vya wachezaji ili waweze kutumia kwenye mashindano mbalimbali kama vile UMISETA na kadhalika.
Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza waandaaji wa mashindano haya kwa maana ya chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mufindi. Nilisikia wameshiriki wanafunzi wa Kawawa Sekondari, wa Ihongole Sekondari, JJ nadhani. Yeah. Kwa hiyo ni vijana wadogo ambao baadaye watatusaidia pia kuunda timu ya UMISETA katika mji wetu wa Mafinga au na Mufindi kwa ujumla. Na ninaamini vijana wetu mmepata elimu kama alivyosema aliyesoma risala kwamba mmepata elimu ya utunzaji wa mazingira, kujiamini, lakini tutambue kwamba elimu, michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo ni afya. Kwa hiyo vyote hivyo mmefaidi katika kipindi hiki, lakini pia mmejifunza ushirikiano, kwa sababu kwenye uwanja lazima kuwe na teamwork wakati wa kucheza. Kwa hiyo ushirikiano mmejifunza na naamini mtaenda kuendelea nao. Lakini pia mashindano haya naamini yamewasaidia kupata elimu ya kujitunza, kujiamini, kujithamini zaidi sana, kwa sababu wengi bado mko shuleni na mnaendelea na masomo. Kwa hiyo naamini mtakwenda kuendelea na masomo vizuri ili muweze kutimiza malengo yenu. Naomba tu niwaase wanangu kwamba bado kuna janga la ukimwi, na katika ukanda wetu huu mkoa wa Njombe unaongoza na Iringa inafuata kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ninawaasa muwe makini sana katika mahusiano. Nyie bado ni wadogo, wengine ni wanafunzi. Kwa hiyo msijiingize kwenye mahusiano ya hovyo ambayo yatawaletea shida katika maisha yenu. Kwa hiyo ninaomba niseme kwamba mashindano haya yamefungwa rasmi, lakini niwatakie heri katika maandalizi ya mashindano mengine yajayo.
Michezo, michezo afya, michezo ajira. Hongereni sana nyote, na mimi pengine nipende kuwashukuru sana chama cha mpira wilaya ya Mufindi kwa ajili ya kuandaa ya mashindano, lakini pia nipende kuzipongeza timu zote mlioingia, mshindi wa tatu, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, lakini pia zote ambazo hazikuweza kufuzu kufika hapa. Na vijana mpende kuwekeza kwenye mpira. Mpira kwa sasa unalipa, mpira ajira, hivyo hongereni sana ili muwe na malengo ya kufika mbali. Njombe na Iringa sisi tu wamoja sana, hivyo tuendelee kushirikiana kwa ajili ya michezo. Na kwangu hapa nimekuja kama mratibu wa michezo ya Luanja Cup, ambapo kwa sasa bingwa ni Misitu FC kutoka Iringa, ambao ndo walichukua ubingwa mwaka jana na mwaka juzi Mtwango pale, na bwana Steve akiwa ni golikipa wa ubora wa yale mashindano ya Luanja Cup ya Mtwango.
Kutoka Mufindi.
Na bado mashindano sio mwisho, tufurahi tu. Soka oye! Nikisema soka mnasema ajira. Soka, ajira.
Soka.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.